Ninatamani niseme ahadi tulizozitoa mwaka 2020 zimetimizwa zaidi ya 100%. Natamani, lakini nitakuwa najikosea sasa nafasi ya kupata vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo niseme ahadi zetu zimetekelezwa kwa sehemu kubwa sana. Na ninasema hivyo kwamba nitamani niseme zaidi ya 100% kwa sababu kuna mambo tuliahidi tumeyatekeleza, yamekamilika. Kuna mambo tuliahidi tumeyatekeleza kwa uchache au utekelezaji uko mbioni, kwa maana umeanza uko robo, uko nusu, uko robo tatu. Lakini kuna mambo hatukuahidi kabisa na yametekelezwa. Sasa ukiyachanganya yote unajikuta utekelezaji umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema kwa nafasi yangu ya ubunge nikiwa na mwakilisha na msaidia au niko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nikiwa nasaidiana na waheshimiwa madiwani, nikiwa nasaidiana sasa na waheshimiwa wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao, naweza kusema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 2020 2025 haina mfano. Na tunaweza kutembea kifua mbele kusema kwa kweli Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeupiga mwingi, na kwa kweli tunastahili kupewa majukumu tena tuendelee kufanya kwa sababu uwezo tumeonyesha tunao. Sasa tukiingia kwenye mradi mmoja mmoja kama mtakavyonihoji, mtakavyotaka kufahamu, ndio mtaona sasa ni kwa kiwango gani, eneo gani tumefikia wapi. Lakini nikiwa nazungumzia ile jumla, kwa kweli tuko pazuri sana, na hii haihitaji mtu awe na degree 7 ili kuweza kuona.
Okay.
Hii kila mtu anaona.
Ndio. Mheshimiwa, kabla tujaenda moja kwa moja kwenye kutazama mradi mmoja baada ya mwingine, umesema unatamani kusema mmetekeleza zaidi ya 100%.
Ndio.
Kwa hoja hiyo unaweza kudhubutu kwamba ukasema kwamba wanabukoba hawana wanachokudai kwenye ulioyaahidi?
Mimi nadaiwa. Nadaiwa.
Nini?
Ndio maana nikasema natamani, lakini nisiseme hivyo. Nadaiwa, na nadaiwa kwenye mazingira mawili. La kwanza, nadaiwa vitu ambavyo niliahidi vimeanza utekelezaji lakini havijakamilika. Kwa hiyo nadaiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi kama kiongozi, hata yale ambayo sikuahidi na hawakuniambia lakini naona yanatakiwa yafanyike, mimi moyoni nadaiwa.
Okay.
Yaani kuna vitu sikuahidi lakini vinatakiwa vifanyike, na inawezekana wananchi walonituma hawajadai lakini vinatakiwa vifanyike. Mimi moyoni kama kiongozi najua kazi yangu, nadaiwa. Na ndio maana siendi kuwauliza jamani niwafanyie na hili.
Shukrani sana.
Busara za kawaida kama zinaonyesha bwana, hapa panatakiwa barabara irekebishwe, hapa panatakiwa kisima cha maji kichimbwe, sina hata haja ya kwenda kuwauliza. Nadaiwa. Kwa sababu gani? Nimepewa dhamana ya kutangulia ili nione mbali zaidi na niwaletee wananchi ambao wamenituma kule mbali. Kwa hiyo siwezi kusema sidaiwi, kwa kweli nadaiwa, lakini madeni sasa ni madogo. Hilo ndio la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Madeni ni madogo. Madeni yanahimilika.
Ndio. Ni himilivu.
Ni himilivu. Ni himilivu kama deni la taifa. Ni himilivu kabisa.
Tuanze katika mradi mmoja mmoja ama pengine katika yale ambayo uliyoyaahidi na ambayo hukuyaahidi lakini yametekelezwa. Tuanzie kwenye swala zima la elimu. Umeperform kiasi gani katika swala la elimu toka umekuwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini mpaka leo?
Sasa kwenye swala la elimu kwa kweli tumefanya vizuri, niseme vizuri sana. Unajua vizuri sana, tulipokuwa shule tunapewa max.
Ndio.
Unapewa ile good, unapewa very good, unapewa excellent.
Excellent.
Sasa mimi naweza kusema tuko kwenye very good. Hatujafika excellent. Kwa nini hatujafika excellent? Kwa sababu bado tunahitaji kufanya zaidi. Kwa hiyo hatujafikia excellent. Excellent ndio ile 100. Sasa sisi tuko kwenye 90 na. Na kwa nini nasema tuko kwenye 90 na? Ni kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa maraisi wa awamu tofauti tofauti wa Chama cha Mapinduzi, kila awamu imejitahidi kuwatumikia Watanzania kwenye eneo la elimu.
Ndio.
Inaboresha, inaongeza, inarekebisha na vitu kama hivyo. Sisi ambao tumezaliwa na kukulia mjini hapa tunazikumbuka shule ambazo zilikuwepo miaka hiyo na ambazo ziko sasa. Kwa Bukoba mjini hakuna kata haina shule ya sekondari. Kata zote zina shule ya sekondari angalau moja. Na maeneo mengine sasa tunapata shule zaidi ya moja. Zipo wilaya na majimbo mengine ambayo nayafahamu bado wana struggle, wanazo kata ambazo hazijafikiwa na shule kwa kila kata, bado wanaendelea kuongeza.
Ndio.
Au unakuta kata moja ni kubwa, ina ukubwa wa karibia wa robo ya jimbo letu hili, kata moja, Na hivyo kama ana shule moja ya msingi au ya sekondari, maana yake bado hapatoshi. Sisi kwa Bukoba mjini kila kata ina shule ya sekondari. Shule za msingi tulizokuwa nazo zilikuwa zinaonekana zinatosha, lakini sasa kwa sababu watoto wanaongezeka, tunaongeza udahili wa wanafunzi, tunaongeza mahitaji ya wanafunzi kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan analipa ada. Kwa hiyo watoto wanasoma wengi zaidi kuzidi kiwango cha nyuma. Kwa hiyo tumekuwa tuna nyongeza ya mahitaji ambayo tuko nayo. Sasa tunaenda kuongeza kwenye maeneo ambayo tunaona hapa tuongeze, hapa tuongeze. Kwa hiyo nikisema kwenye eneo la elimu tumefanya vizuri, ukiachana yale mengine ambayo nitamaliza nayo ambayo Dr. Samia anayafanya. Sisi tumeingia, lakini katika kipindi ambacho tumekuwepo tumeongeza shule mpya za sekondari, ukiachana na kufanyia ukarabati zile shule kongwe ambazo zimekuwepo muda mrefu za Iyungo, Kahororo, Bukoba Sekondari, Rugambwa. Kumekuwa kuna ongezeko la shule mpya za sekondari na za msingi, na ni katika kipindi kifupi sana. Katika kipindi hiki ambacho sisi tuko madarakani, Dr.
Ndio.
Samia ametujengea shule mpya ya sekondari kata ya Kashai, inaitwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi nilisema tumuenzi Mheshimiwa Dr. Samia, hii shule tuipe jina lake. Ni shule nzuri, zaidi ya milioni 500 zimekuja pale, zimeijenga shule, imekaa vizuri na vijana wetu wako wanaendelea na masomo pale. Kule Kashai, ni tuseme ni opposite na shule ya sekondari ya Kahororo.
Ndio.
Upande wa pili pale. Lakini kata yetu ya Kagondo tumejenga shule kule inaitwa Kiamigege ya sekondari mpya kubwa nzuri kabisa, ambayo na hiyo imeshaanza kutumika pia, na tunaendelea kuitumia na tunaona manufaa yake, ambayo kwa kweli haikuwa rahisi kuwa nayo, kwa sababu ukiwa kwenye mazingira haya ambayo unaambiwa we kata zako zote tayari zina shule, lazima upige sarakasi ili upate shule nyingine kwenye kata hizo. Sasa sarakasi msiulize nilikuwa napiga zipi. Lakini kama nilivyokuwa nasema, unapoenda kwenye kupambana na watu ambao haulingani nao, yani wewe kata ina shule alafu mwenzio kata haina shule, yeye anatakiwa apate mbili ili angalau kata zake mbili zipate shule moja moja, wewe upate moja ili kata yako yenye shule iongezewe shule nyingine. Unaweza ukaelewa sarakasi ambazo zinatakiwa zichezwe. Lakini ninachoshukuru ni kwamba tumefanikiwa. Hiyo Samia Suluhu Hassan sekondari na Kiamigege zimeshaanza, na tunayo shule nyingine moja ya kata katika kata yetu ya Ijuganyondo ya sekondari, na yenyewe imeanza kujengwa ya sekondari.
Ndio.
Sasa hizi mbili zimekamilika, Kiamigege tayari, Kagondo Samia Suluhu Hassan tayari, Kashai zinaendelea, zinatumika.
Na Samia tayari, ndio.
Tuna shule nyingine moja ya sekondari mpya inajengwa kata ya Ijuganyondo.
Katika upande wa sekondari ni shule ambazo tumeziona tatu hizo katika kipindi ambacho umekuwa mbunge.
Yes. Ndiyo.
Upande wa primary vipi?
Upande wa primary tumeshajenga na kukamilisha shule mpya mbili za msingi. Moja, watu wa kata ya Kashai pamoja na wanabukoba waliamua kuipa jina langu, inaitwa shule ya msingi Byabato, shule ya awali na msingi Byabato. Iko kutoka pale minara mitatu kuelekea Kilimahewa kule, kama unaenda Iyungo. Kuna shule iko pale, shule ya msingi, shule ya awali na msingi waliipa jina la Byabato.
Ndio.
Lakini pia tukapata shule nyingine inaitwa shule ya msingi Nyamkazi. Utakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna shule ya msingi Nyamkazi, ilikuwa kule Mwaloni karibia na njia ya kwenda kiwanda almaarufu miaka hiyo kilikuwa kinaitwa Vicfish.
Ndio.
Sasa kwa sababu ya mazingira ya kule maji yalivamia shule, kwa hiyo ikawa haitumiki tena. Na wale watoto tukawahamisha, wengine wakahamia Kashai, wengine wakahamia Bilele, wengine wakahamia Zamzam. Lakini Dr. Samia akasema msipate shida. Kwa hiyo akatuletea pesa zaidi ya milioni 140, tukajenga shule mpya inaitwa Nyamkazi shule ya msingi na iko eneo la Mabembea. Kwa hiyo tumeshakamilisha hizo shule mbili na zinaendelea kutumika mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini shule nyingine zinaendelea, ziko kwenye utaratibu wa kujengwa. Shule nyingine mbili. Moja inaitwa Nshambia B, iko ili eneo linaitwa Kyabitembe.
Ndio.
Nshambia ina shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Nshambia, tunaifahamu pale msikitini kwa juu kidogo.
Nshambia, ndio.
Sasa upande huu wa Kyabitembe ni mji mpya ambao umekuwa mkubwa sana, una wakazi wengi na unaingiliana na maeneo mengine ya Kagondo, ya Rwamishenye na wapi.
Rwamishenye, ndio.
Kwa hiyo wataalamu walipofanya utafiti kaonekana tupate shule nyingine ya msingi pale. Kwa hiyo tayari imeshaanza kujengwa, inaitwa Nshambia B. Lakini pia na upande huu mwingine wa Ijuganyondo kuna shule nyingine inaitwa Ibula B, pia tunaijenga.
Kule kuna shule ya msingi ipo inafahamika, shule ya msingi Ibura.
Ibura ndio.
Lakini sasa tumeona population inazidi kuwa kubwa, watoto kutoka Kibeta, watoto kutoka Ijuga Nyondo yenyewe, watoto kutoka Kitendagulo walioko maeneo ya jirani pale, tunaongeza shule nyingine pale inaitwa Ibura B. Na yenyewe iko kwenye ujenzi inaendelea. Kwa hiyo maana yake tumeshafikia hatua ambayo sasa tunazo shule zimeshajengwa na zimekamilika, lakini tunaendelea kuongeza shule nyingine ili watoto wetu waweze kuendelea kupata hiyo elimu. Na hiyo ni zile ambazo tayari zimeshaanza, lakini pia tuna mpango ambao hatujaanza kabisa wa kujenga shule nyingine moja kwenye kata ya Buhembe inaitwa Nyarwina.
Kwa ufupi mheshimiwa, kwa tathmini yako hizi shule zinazojengwa ambazo hazijakamilika, una imani zitakamilika katika kipindi cha muda ambao uko madarakani kwa sasa?
Shule ya msingi. Ndio. Yes.
Maana tunazungumzia miaka 5 ambayo mnaenda kuhitimisha.
Ninaamini hivyo. Na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Okay, shukrani.
Sote tuseme amina.
Amin. Amina.
Amina.
Sasa ndio.
Unadhani kwa kuongezea hapo, unadhani kwenye swala la elimu mheshimiwa, wananchi wako wa jimbo la Bukoba mjini wanakudai?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hata kama hawasemi, lakini mi moyoni najiona bado nina deni.
Unahisi nini haujafanya tofauti na habari ya miundombinu ambayo haijakamilika?
Sasa kwenye habari ya elimu nirudi nyuma kidogo. Sisi kwetu huku tulikuwa tumejaliwa, tumebarikiwa, wazazi wetu, mababu zetu, swala la elimu walilitambua mapema na walianza mapema. Kwa hiyo kati ya mikoa ina shule nyingi za binafsi zinazotoa elimu, tena elimu bora, mkoa wa Kagera ni mmojawapo. Na sisi Bukoba mjini ni mojawapo. Tukianza kuhesabu hapa, kuna kipindi nilikuwa nahesabu shule za binafsi za msingi na sekondari, nadhani ziko zaidi ya 30 na kitu. Bukoba, sio Kagera, Bukoba.
Wow.
Nadhani zilikuwa zaidi ya 30 na kitu. Kwa hiyo wananchi wetu, ndugu zetu, wanao wigo mpana wa kutafuta elimu maeneo yoyote yale, kwenye shule za umma na kwenye shule za binafsi. Sasa ambacho najiona mimi kama mwakilishi wa wananchi nadaiwa ni maeneo mawili. Eneo la kwanza, ningetamani watoto wetu wa msingi wasitembee kilomita 6, 7, 8 kwenda shuleni.
Ndio.
Waende kwa umbali mfupi.
Mfupi, ndio.
Kwa mfano shule ya msingi Byabato inahudumia maeneo mengi kuzidi ikiwepo shule ya msingi Kashai. Ilikuwa ina shule za msingi mbili, ina shule ya msingi Kashai, ina shule ya msingi Mafumbo. Sasa huku chini akina Pepsi, akina Matopeni, akina Kashai Halisi, akina Mafumbo, akina Rome walikuwa wanaweza kupata. Lakini mtoto kutoka Kilimahewa, mtoto kutoka Kisindi, mtoto kutoka Kashenye alikuwa analazimika atembee aje huku chini huku. Of course baadaye ilipohama shule ya msingi Tumaini na yenyewe ikahamia kule upande wa Mafumbo, manake watu wa Rome wanasogea kila zaidi. Lakini sasa tumesogeza shule ya msingi Byabato, kwa hiyo wale watoto wetu wanaotokea maeneo yale ya Kashenye, Kisindi, Kilimahewa wanaweza kupata shule kirahisi. Sasa kwa mfano huo, hata kwenye kata nyingine utakuta kuna watoto wanatembea umbali mrefu kuelekea shuleni. Sasa hapa tuzungumzie swala la kata, tunazungumzia kwenda shule. Kwa mfano mtoto aliyeko kata Bakoba anayeishi eneo la Nyakanyasi karibia na pale kwenye mto kuelekea Matopeni, kuelekea Kashaba.
Ndio. Kashaba ndio.
Akitoka pale karibu ni hii inaitwa shule ya msingi Rwamishenye. Kimsingi iko Mgembe hapa Kashaba hapa, lakini inaitwa shule ya msingi Rwamishenye.
Ndio.
Ni rahisi kutoka nyumbani akaenda pale kuliko kutoka pale akatembea kwenda shule ya msingi Buyekera. Sasa hapa sio swala la kata, ni swala la umbali na ukaribu. Kwa hiyo mimi ningetamani kila mtoto akitoka nyumbani atembee umbali mfupi kwenda shuleni. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa mujibu wa wataalamu, utaona bado kuna maeneo tunahitaji kuongeza shule. Sio lazima tusipokuwa nazo hatufi, hatutakosa elimu, lakini kwenye kuweka mazingira rafiki zaidi naona hilo bado tunadaiwa. Changamoto moja tunayoipata maeneo Bukoba mjini yameisha.
Hata wamenunua yote.
Kwa hiyo pengine ninapata shule, napita pita huku na huku, napata sehemu ya napata pesa ya kujenga shule, lakini eneo kwenye hiyo kata au kwenye hayo mazingira hamna.
Halipo. Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikuta mnahangaika sana kupata maeneo.
Naam.
Hilo la kwanza naloona nadaiwa. Lakini la pili ambalo naona nadaiwa, na hili sio la kwangu, ni la serikali kwa ujumla, ni la Tanzania kwa ujumla, ni bado kuwa na watumishi wa kutosha kwenye maeneo yetu ya kufundishia, vifaa vya kutosha kwenye maeneo yetu ya kufundishia, na miundombinu ya kutosha kwenye maeneo yetu ya kufundishia. Sasa nasema hili sio la kwangu, ni la nchi kwa ujumla wake, kwamba Dr. Samia amejitahidi, amepambana, anatuletea miundombinu, anatuletea walimu, anatuletea nyenzo za kufundishia, lakini hata nyumbani kwetu hatujajitosheleza.
Yaani wewe na wewe na mimi nyumbani kwetu penyewe hatujajitosheleza. Kwa hiyo hata kwenye hili bado hatujajitosheleza. Utakuta shule inahitaji walimu 40, ina walimu 35, ina walimu 30, ina walimu 15. Kwa hiyo kwenye eneo hilo bado, na sasa hicho ni kilio cha nchi nzima, tunaendelea kupeleka serikalini na serikali inajitahidi. Mnakumbuka juzi kati imetoa ajira na juzi tena nyingine ilikuwa imetoa ajira. Kwa hiyo sasa mimi kama mwakilishi naona eneo hilo bado sijafanya vizuri, lakini sasa sio mimi binafsi, hilo ni jambo la kitaifa ambalo tunaendelea kuhangaika nalo ili serikali iweze kutusaidia.